Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Angellah Kairuki amewaagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchini kuhakikisha wanasimamia kikamilifu ubora wa elimu unaotolewa mashuleni. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika kikao kazi cha mapitio ya tathmini ya utekelezaji wa shughuli za uboreshaji na usimamizi wa elimu, Waziri Kairuki amesema dhamana ya elimu iko katika mikono yao ili kuhakikisha elimu bora inatolewa kwa wanafunzi. Mimi ni Abdullah Abeid, mwandaji wa habari hii ni Frank Buliro.
Ningependa kutoa rai kwa wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuendelea kuwa karibu na sekta ya elimu na hususan kuhakikisha kwamba wanasimamia ubora wa elimu inayotolewa, kuhakikisha kwamba kweli baada ya kuweka uwekezaji wote mkubwa, basi elimu inayotoka pale katika shule zetu inakuwa na ubora wa hali ya juu. Ni vyema viongozi wetu kila mmoja kwa ngazi yake akaendelea kusimamia kwa karibu na kufanya ufuatiliaji wa ubora wa elimu unaotolewa na kiwango chake, lakini pia kusimamia swala zima la maadili, swala zima la nidhamu, lakini pia utekelezaji wa mpango kazi wa viongozi wetu wa elimu katika mkoa, wilaya pamoja na halmashauri zetu na kata na katika shule zetu husika. Kwenye eneo hili mkurugenzi wa elimu nikupongeze kwa uandaaji wa mkakati au mkataba wa utendaji kazi au performance contract, na nawapongeza mikoa yote. Nimeona namna ambavyo mnaendelea kusainishana mpaka ngazi ya chini na waratibu elimu wetu kata, na ni imani yangu mtaweza kuutekeleza kikamilifu kwa mujibu wa vigezo au viashiria vyote vile 12 kama ambavyo vimebainishwa katika mkataba wetu wa utendaji kazi. Rai yangu pia kwa afisa elimu mkoa, ni vema mkuu wa mkoa wako akapata mkataba ule nakala yake, lakini vile vile wakurugenzi wetu na wakuu wa wilaya nao pia ni vema wakapata, ili kuweza kujua ni nini haswa ambacho kimelengwa na namna gani wanaweza pia nao kujua kama ufuatiliaji na utekelezaji unafanyika kama inavyopaswa. Kwa upande wa maafisa elimu wetu wa mkoa pamoja na wilaya, ni vema mkaendelea kuwaelimisha walimu wetu na viongozi wengine katika ngazi ya msingi na sekondari, kata na wilaya, nao pia wakajua wajibu walionao ili waweze kuutimiza ipasavyo na kikamilifu, lakini pia waweze kuona wajibu walionao katika kusimamia viongozi wote au watendaji walioko chini yao, lakini kuona nafasi, wajibu na mchango ambao wanao katika kuweza kuinua kiwango cha elimu pamoja na ubora wake. Lakini vile vile kwenye eneo hili niendelee kutoa rai kwa walimu wetu wote pamoja na viongozi wa elimu katika ngazi zetu mbalimbali kuhakikisha tunajiwekea mpango kazi wa siku, wa wiki, wa mwezi, wa nusu mwaka, lakini pia wa mwaka. Na naamini walimu ni wapangaji wazuri sana, lakini pia naamini walimu ni wafuatiliaji wazuri sana. Kwenye hili mmekuwa mkilifanya vizuri, lakini kwa wale ambao bado walikuwa hawalitekelezi, basi ni imani yangu mtaweza kulitekeleza vizuri zaidi. Lakini mpango huo basi uwe ni unaoeleweka, lakini unaotekelezeka na unaoweza kupimika vile vile. Kwa upande wa vikao, ni imani yangu walimu wakuu mtaendelea kufanya vikao vya mara kwa mara na walimu walioko chini yenu, lakini pia waratibu elimu wetu kata, ni imani yangu mtaweza kutembelea shule mbalimbali zilizoko chini yenu. Waratibu elimu wilaya nako pia mshuke chini, lakini pia mkoa, kila mmoja ajiwekee mpango mkakati mzuri kama ambavyo tumeelekezwa katika mkataba wetu wa utendaji kazi ambao tayari mmeshapatiwa. Lakini vile vile tuendelee kuwashirikisha wazazi pamoja na walezi katika shule zetu na jamii kwa ujumla wake, waweze kujua wajibu walionao kwenye malezi na makuzi ya watoto wao wanapokuwa majumbani, lakini pia ulinzi wa watoto wao wanapokuwa majumbani, Kuweza kuwasoma na kuwafahamu vizuri watoto wao wanapokuwa majumbani, ili wanapokuwa na changamoto iwe rahisi pia kuweza kutoa taarifa na kuweza kuchukua hatua. Lakini sambamba na hili pia ni vema wakaendelea nao pia kufuatilia watoto wao na maendeleo yao mashuleni, lakini pia wanapoenda na kurudi kutoka shuleni kwenda nyumbani na nyumbani kwenda shuleni na sehemu zingine. Lakini na sisi kama viongozi wa elimu nao pia hatuwezi kubaki nyuma, ni lazima tuendelee kutambua tunao wajibu mkubwa pia wa malezi ya ulinzi na makuzi ya watoto hawa. Tuendelee kuwalinda dhidi ya ukatili na vitendo visivyofaa vinavyofanyika dhidi ya watoto hawa. Lakini kubwa zaidi tuwajengee kujiamini. Wako wengine wana mengi yanayowasibu lakini wanashindwa kuyatolea taarifa kwa sababu wameshajengewa woga, wametishwa, wamewekewa hofu, kwa unajikuta inakuwa ni ngumu kwao kuweza kutoa taarifa. Lakini pia kwa watoto wetu tuweze pia kuwaelimisha waweze kujua wanapo wanatakiwa kutoa taarifa, taarifa hizi wanatakiwa kuzitolea wapi. Maadili ya walimu wetu na maafisa wote wa elimu kwa ujumla wake. Nilitolea mfano ya ulevi, inawezekana nikaongea tu hivi ukaonekana anatusingizia. Si kweli? Si kweli? Kweli eh? Naweza kawa nawasingizia hamna walevi. Hayo yapo na nimeyashuhudia mwenyewe kwenye kikao kama hichi Tanga, afisa elimu vifaa Tanga, nadhani alikuwa wa Kilindi yule, kaja kwenye kikao kalewa totoro. Nimetuma mkuu wa wilaya nenda kathibitishe pale, kalewa. Nimetuma mkurugenzi halmashauri kathibitishe, kalewa. Na zaidi ya watu wengine kadhaa wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nikawaambia rasi Tanga, angalia taratibu za kinidhamu, za kiutumishi na kimaadili, ni nini kinatakiwa kufanya na taratibu zinginezo. Lakini kasema huyu, hebu twende mbali zaidi, hebu tushughulishe vyombo. OCD wakampima, kakuta wana pombe 200, ule wastani wa kiwango cha pombe mwilini. Kweli ni sawa hiyo? Kwa kiongozi ni sawa? Tunataka tupewe madaraka alafu tutakuwa na watu wa aina hizo, ni sawa? Kwa nipende kusema tu kwamba swala la ulevi kwa ujumla wake kazini halikubaliki, si ndio? Na ulevi ni nini? Si unajulikana? Mtu hakatazi kunywa pombe. Kwani anakatazwa? Sisi singekuwepo. Lakini kunywa kwa wakati unaotakiwa kunywa na kwa kiwango kinachostahili. Inapopitiliza sasa huo unakuwa ni ulevi. Sio kila mnywa pombe ni mlevi. Lakini haiwezekani wewe unaacha shule, umepewa mkataba wa utendaji kazi, huufuatilii, wewe umekazania tu ni ulevi. Lakini mbaya zaidi umekasimiwa mamlaka katika jamii. Hivi jamii inayokuzunguka mtu aina hiyo itamwamini? Utakapoenda kueleza masuala mbalimbali ya muhimu ya maendeleo na mustakabali wa elimu, watakusikiliza? Watakubali kweli uweze kusimamia watoto wao? Hawawezi kukubali. Kwa hiyo niliona nikumbushe eneo hilo, na naamini katika shule zetu na katika sehemu zetu za kazi tunafahamiana, tusilifumbie macho swala hilo la ulevi kazini. Halitujengei heshima hata kidogo. Lakini eneo la pili ni swala zima la uteuzi. Nilieleza wako ambao wamekuwa wakiingia kwa sifa zisizofaa, na kwenye pia tunafanya mapitio kuweza kujiridhisha kila mmoja sifa alizonazo na alizoingilia nazo katika uteuzi aliopewa na katika madaraka au uongozi ambao anao hivi sasa. Kwa ni vema pia tukahakikisha kwamba tunapata teuzi zile zinazostahili. Nilisema huko nyuma na nitaendelea kusema, huna haja ya kulobi, si ndivyo? Kama nafasi ipo, ipo. Kama umeandikiwa, umeandikiwa, lakini zaidi utendaji wako na umahiri na uadilifu ndivyo ambavyo vitakubeba.